Je, mwataka binti huyu Wema aolewe na mwanamume huyu Musa? Kama mnataka utasema ndio twataka.
Ndiyo tunataka.
Amen. Wapendwa mpendwao sana, tumekusanyika hapa mbele za hadhara hii katika uwepo wa Mungu kuungana pamoja katika ndoa takatifu, mwanamume huyu na mwanamke huyu, katika ndoa hii takatifu ya mwanamume huyu na mwanamke huyu, jambo ambalo ni heshima kama ilivyoyakinishwa na Mtakatifu Paulo miongoni mwa watu wote. Basi jambo hili mtu asiingilie bila ya kushauriwa, wala asiliingilie kwa wepesi, bali kwa unyenyekevu, busara, ushauri, kiasi na katika kicho cha Mungu. Kwenye hali hii takatifu, watu hawa wawili hapa wanakuja sasa kuunganishwa. Kama yupo mtu yeyote hapa ambaye anaweza kuonyesha sababu ya haki kwa nini wasiunganishwe kihalali katika ndoa hii takatifu, na waseme sasa ama wanyamaze milele. Kama upo unasema hapana, namjua Musa alishawahi kuoa, ana mke amemwacha huko kwao, alafu anakuja kudanganya hapa. Inua mkono wako. Unasema Wema alishawahi kuolewa, tunafahamu na ushahidi. Sema. Kama hakuna kitu cha kuwazuia, basi na tunyamaze milele. Nitawaamuru na kuagiza nyote wawili. Sorry, utamshika mkono wa kuume. Mshikane mkono wa kuume napowasomea hii. Sogea, mshikane kabisa. Nitawaamuru na kuwaagiza nyote wawili, kwa maana hakika mtajibu siku ya hukumu hapo siri za mioyo yote zitakapofunuliwa, kama yeyote wenu anajua pingamizi lolote, kwa nini msiunganishwe pamoja kihalali katika ndoa hii takatifu? Mkiri jambo hilo sasa. Kwani na ithibitike kwenu ya kwamba watu wowote watakaounganishwa vinginevyo nje ya neno la Mungu, ndoa yao si halali. Ndugu Musa, je, una pingamizi lolote?
Hapana, sina pingamizi.
Je, dada Wema, una pingamizi lolote?
Hapana, sina pingamizi.
Amen. Lakini mkiamini kwamba mmeliingilia kwa makini jukumu hili zito mnalokaribia sasa kulichukua, vivyo hivyo mmejiandaa kuliingia kwa unyenyekevu, uaminifu, busara na kicho cha Mungu. Nitawaleteni agano la ndoa yenu. Nitalitangaza vivyo mnapounganisha mikono yenu ya kuume. Kiunganishwa hivyo. Nitakaposoma haya, ndugu Musa, kama ndivyo ilivyo, utasema ndio na Mungu anisaidie. Kama sivyo useme hapana, tutakuwa tunaahirisha. Okay. Je, ndugu Musa Mashati, utamchukua mwanamke huyu kuwa mkeo halali wa ndoa, kuishi naye katika ndoa hii takatifu? Unaahidi kumpenda, kumheshimu, kumtunza katika ugonjwa na afya, utajiri na umaskini, na utawacha wengine wote na kuambatana naye kadri mwishivo ninyi nyote wawili? Kwa sauti. Naona?
Ndiyo, na Mungu anisaidie.
Je, dada Wema Mgonde, je, dada Wema Mgonde, utamkubali mwanaume huyu kuwa mmeo halali wa ndoa, kuishi pamoja naye katika ndoa hii takatifu? Unaahidi kumpenda, kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na afya, utajiri na umaskini, na utawacha wengine wote na kuambatana naye kadri mwishivyo ninyi nyote wawili?
Ndiyo, na Mungu anisaidie.
Amen. Mwaweza kuachia mikono yenu. Ndio nataka ni waletee agano lenu la ndoa.
Ishara ya agano la ndoa. Agano lolote ile huwa lina ishara. Kwenye harusi ishara ni pete, ambapo watavishana pete. Ziweke hapa. Utamvisha kwa kunifuatisha maneno haya na kumvisha kwa kidole kile ambacho hao wapambe watakuonyesha. Muonyesheni. Chukua mkono wa dada Wema afu utavisha hicho kidole. Ukifuatisha, utakapofikia katika jina la Yesu Kristo utazamisha kabisa. Utakuwa unaweka pole pole. Hakuna mtu anayechukua hata kwa simu picha au njoo, kumbe kuna chukua hilo tukio. Dada Wema Mgonde mpenzi,
Dada Wema Mgonde mpenzi, kwa pete hii
kwa pete hii kama ishara ya agano langu kwako,
kama ishara ya agano langu kwako,
ninakuoa wewe katika jina la Yesu, katika jina la Bwana Yesu Kristo.
ninakuoa wewe katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen. Dada Wema, chukua pete hii hapa. Chukua pete mwenyewe hii hapa, afu utamvisha mwanamume huyu. Hivi ndivyo mnavyojifunga kwenye ile agano mbele za Mungu. Okay. Ndugu Musa Mashati mpenzi,
Ndugu Musa Mashati mpenzi, kwa pete hii
kwa pete hii kama ishara ya agano langu kwako,
kama ishara ya agano langu kwako,
ninakubali kuolewa na wewe
nakubali kuolewa na wewe
katika jina la Bwana Yesu Kristo.
katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen. Amina. Unganisheni mikono yenu ya kulia tena, iwekeni kwenye Biblia ya Mungu ali hai, kwamba ili agano mloliweka mtakuwa waaminifu siku zenu zote za maisha yenu, mmoja kwa mwingine. Kama unaona utasahau, tunaruhusu waweza kuchukua hii ukaitoa photocopy ukakaa nayo maisha yako yote. Umeahidi kumtunza kwenye raha na tabu na shida na kadhalika, na utawaacha wengine wote na utaambatana naye kadi mwishivyo ninyi nyote wawili, sio ninyi nyote watatu. Hakuna ndoa ya watatu wala wanne wala watano. Ndoa ya Mungu ni ya mme na mke wawili, na hao wawili ni mwili mmoja. Kwa hiyo hili ndio agano nabii aliliweka. Wekeni mikono yenu hapo. Amen. Tuombe. Bwana Yesu Kristo, Mungu wa Nabii Branham, tunashukuru kwa wawili hawa walioamua kufuata utaratibu wa neno la Mungu, kwa neema uliowapea kuamini ujumbe wa saa, chini ya ujumbe uliohubiriwa na nabii wetu wa thamani William Marrion Branham. Wanakiri nadhiri hii walioitamka kuwa nadhiri yao ya kudumu mbele zako, na wanaapa kwako wewe Mungu kwa kuweka mikono, maana nadhiri ni kiapo. Wanaapa kwa kuweka mikono yao, maisha yao kwenye Biblia kwamba Mungu uhusike. Naomba utawabariki, utawatangulia, utawawezesha kuyaishi haya yote ambayo tumewaletea kama agano lao la ndoa. Wamewekeana ishara kwenye mikono yao kuonyesha watatekeleza siku zote za maisha yao sawasawa na walivyoletewa agano au walivyosomewa agano. Bariki maisha yao, bariki watokapo na waingiapo, ndoa yao iwe yenye baraka kama ya Isaka na Rebeka, jinsi ulivyowabariki wale watu wa Mungu, maisha yao yakawa yenye baraka mpaka leo yanasomwa na watu wote duniani kote. Mungu, bariki ndoa hii ikawe ya mfano wa Kristo na bibi harusi wake, na watu wayaonapo matendo yao mazuri na maisha yao mazuri yenye ushuhuda wa mume na mke wa kweli, wakakutukuze Mungu wa mbinguni.
Na kupitia ndoa hii ukawalete wengi kwa Kristo, nafsi zilizopotea zikaokolewe kupitia wapenzi hao wazuri. Na wakabidhi kwako sasa katika jina la Yesu Kristo, naomba usiwapungukie. Amen. Bwana Yesu akubariki sana. Mgeukie kusanyiko kwa mamlaka nilopewa kama mtumishi wa Mungu kwa ujumbe huu na kwa agizo la malaika. Namtangaza ndugu Musa Mashati na dada Wema Mgonde kuwa mme na mke katika jina la Yesu Kristo. Mwaweza kugeukiana pole pole na kwa tabasamu nzuri. Leo ni siku yenu, ni muda wenu mzuri. Mkinuna na sisi tutanuna, mkifurahi na sisi tutafurahi. Musa, huu ni wakati wako mzuri. Hii ni njia mpya hujawahi kuipitia, hamjawahi kupitia wote. Sasa Mungu anataka uifungue hapa hapa, uanze hapa hapa, na Mungu anakukabidhi hapa hapa. Pole pole, chukua hiyo shera. Ni wewe peke yako uliye na mamlaka hayo kwa wema. Una mamlaka hayo kwa wema. Unaenda kuchukua jukumu. Na Bwana anasema unapotoa hiyo shera ni kuonyesha sasa unamtambulisha wewe ndio kichwa chake. Na baadaye hiyo shera itahama kwa wema, itakuja begani mwako kuonyesha unabeba majukumu. Karibu ndugu, ondoa hiyo shera na umbusu. Amen. Amina. Ni wa kwako halali ndugu yangu. Amen. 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 Mungu awabariki. Mmeshaoana, nyinyi ni mme na mke. Amina. Mnawapenda watu hawa? Mnawafurahia? Amina. Sasa tunataka tuwaombee baraka za maisha. Wachungaji njoni, mchungaji Kichere njoo. Na wazazi hapo hapo mlipo kwenye viti vyenu msimame. Tuwaombee watoto na nyinyi muwaombee watoto. Hakuna mzazi ambaye anatakaga mtoto wake awe shidani. Mzazi yeyote anafurahi kuona mtoto wake anafanikiwa. Waombeeni wafanikiwe kiroho, wafanikiwe kimwili. Ona jinsi baraka za Mungu zilivyo. Mungu aliwaruhusu muwepo. Nimeambiwa pande zote mbili mmeondokewa na wezi wenu, lakini nyinyi ambao Mungu amewaacha, Mungu alitaka mshuhudie baraka hizi za watoto. Kwa ni jambo la kusema asante Mungu kunipea mtoto Musa, asante Mungu kunipea mtoto Wema, asante. Tuinamishe vichwa vyetu, weka mikono juu yao. Baba Mwenyezi Mfalme, nimejisikia vizuri nipoona wao wawili wakiungana pamoja. Inanifanya nijue kuna wawili wa mbinguni na wa duniani wanaungana katika neno la wakati huu kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, wewe uliyeweka ndoa ya mfano wa kawaida, inasimulia ndoa ya kiroho, tunakushukuru. Nakushukuru kwa ajili ya Musa na Wema, jinsi vijana hawa katika ujana wao mzuri wamefanya maamuzi yenye busara, wamekuja kwako kwa sababu Baba Mungu tusaidie, tunataka tuishi pamoja. Nimempenda ndege wangu anaitwa Wema, na Wema akasema nimempenda mtu wangu mzuri, mwanaume nimpendaye anaitwa Musa. Baba, wanaomba ridhaa waishi pamoja, wasaidie Bwana, kwa kuwa umewaunganisha wewe kwa neno lako. Naomba mwanadamu asiwatenganishe, na ni kiapo chako mesema aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
Wapo waliounganishwa na mtu wa kawaida duniani, wapo waliounganishwa na baba na mama, wapo waliounganishwa kirafiki, kisomi. Ndoa hizo zinaweza zikatengana, lakini waliounganishwa na Mungu, umesema mwanadamu asithubutu kuwatenganisha. Baba, tunawaleta kwako, wabariki watoto hao, wape maisha marefu yenye baraka, wajaze Roho Mtakatifu. Wanaenda kuanza maisha yao, naomba nyumba yao iwe ni makao yao wanapokusubiria kuwanyakua, na wewe ukawe mgeni asiyeonekana nyumbani mwao siku zote za maisha yao. Waondokapo na warudipo nyumbani ukawalaki. Naomba uwabariki kizazi chao, kawape watoto wa kiume na wa kike, usiwapungukie, usiwaache. Wasaidie kupata kipato kizuri, saidie Musa kufanya kazi kwa bidii, hata ikimbidi mikono itoke damu, ili apate riziki, kumpatia Wema riziki na kumfanya awe na furaha siku zote za maisha yake. Naomba utamfanya kuwa huyu Wema kuwa dada mzuri wa mfano kwa wengine, na kutunza ndoa yake na kuiheshimu na kuwa mwaminifu kwa mwenza wake. Na utamfanya kuwa dada mwema na mama mzuri, mtunzaji wa nyumba, na ukiwapa watoto atakuwa mwalimu kwa watoto, na atawapikia chakula, atamfulia ndugu nguo na watoto, na atawafundisha watoto wake mambo ya Mungu, na atawapeleka shule. Baba, tunaamini umetenda hivyo kwa kumpa Musa mke mwema. Nimeisoma hiyo katika Mithali 31:10. Mke mwema nani awezaye kumuona? Tumemuona Wema asubuhi ya leo na tukamtangaza ni moja ya mke mwema. Kwa kuwa hivyo ndivyo tumehubiri, tunataka awe mwema. Na wewe ndio unaweza kumfanya kuwa mwema, na amekuwa mwema kwa kuwa neno lako limetutaka tukiri hivyo, kwamba tunayaomba yamekuwa yetu. Dada, Mungu akakufanye kuwa mama mwema, na ndugu Musa, Mungu akakufanye kuwa baba mzuri, mwenye kutunza familia yake, mwenye kuijali familia yake, ambaye yuko tayari kumfia mke wake na watoto. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu awabariki. Mungu awabariki na wazazi wenu waliosalia, akawape maisha marefu, waje waendelee kuona baraka zenu na baraka za wajukuu na vitukuu, katika jina la Yesu Kristo. Baraka za Mungu wa Malaki 4, baraka za Mungu wa Nabii Branham ziwaandame siku zote za maisha yenu. Katika jina la Yesu Kristo tunakabidhi katika mikono salama ya Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki. Amen. Kugeukia kusanyiko. Kuanzia leo, dada Wema Mgonde hataitwa tena Wema Mgonde. Kwenye vyeti vyake vya kitaifa au vya NIDA vyaweza kubaki hivyo hivyo, lakini kwa imani na kwa Mungu, kwenye neno la Mungu, ataitwa Wema Musa Mashati. Kwa lugha fupi ataitwa Mrs. Musa Mashati. Amina. Mungu awabariki watoto, mmeoana, nendeni mkaishi vizuri na Bwana Yesu Kristo awabariki. Amina. Ndugu mchungaji, omba mshukuru Mungu, afu mengine yatafuata.